Furahi binti Sayuni, furahi sana. E binti Yerusalemu, piga kelele. Tazama, anakuja mfalme wako. Anakuja ni Mwokozi wa dunia. Anakuja, anakuja Mwokozi wetu. Tazama, anakuja mfalme wako. Anakuja ni Mwokozi wa dunia. Anakuja, anakuja Mwokozi.
Furahini katika Bwana, furahini siku zote. Tena nasema furahini, Bwana yu karibu. Tena nasema furahini, Bwana yu karibu. Furahini katika Bwana, tena nasema furahini sana, maana Bwana yu karibu. Hiki ni kipindi maalum cha nyimbo za Majilio.
Christmas imekaribia sana, mtazamaji wangu, tunaambiwa tufurahi. Waimbaji waliotoweka hewani si wengine, wanajulikana kwa jina la Kwaya Mtakatifu Kizito, wakiwa wameimba wimbo mzuri sana wakisema Bwana atakuja kama shujaa. Bwana atakuja kama shujaa kuja kuhukumu ulimwengu huu. Nipo jijini Dar es Salaam, naona waimbaji wanaojulikana kwa jina la Kwaya ya Kristo Mfalme kutoka kanisa la Anglikana Kinondoni hapa jijini Dar es Salaam. Wanasema wa mbinguni atashuka. Kutoka waimbaji hao utaona waimbaji wengine wanajulikana kwa jina la kwaya ya wanawake kutoka kanisa la TAG Kimara hapa jijini Dar es Salaam. Wanakuja na wimbo mzuri sana kusema Bwana amezaliwa. Naitwa Festus Makerubi, mtayarishaji kipindi hiki, nikiwa nashirikiana na mpiga picha Dickson Donatus. Kwa pamoja tunakaribisha uweze kutazama nyimbo za Majilio. Ungana nasi.
Kumwaibisha, aliazimu moyoni mwake aje amuache kwa siri. Alipokuwa akiwaza, malaika wake Bwana kamtokea katika ndoto na ujumbe, ujumbe, ujumbe huu. Yusufu mtu wa haki asitake kumwaibisha, aliazimu moyoni mwake aje amuache kwa siri. Alipokuwa akiwaza, malaika wake Bwana kamtokea katika ndoto na ujumbe, ujumbe, ujumbe huu. Usihofu kumchukua huyo Maria mkeo, maana mimba yake hiyo ni kwa uweza wa Roho, naye atazaa mwana, nawe utamwita Yesu, maana yeye ataokoa watu wake na dhambi zao. Usihofu kumchukua huyo Maria mkeo, maana mimba yake hiyo ni kwa uweza wa Roho, naye atazaa mwana, nawe utamwita Yesu, maana yeye ataokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa naye Bwana kwa ujumbe wa nabii, Bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, watamwita Imanueli, yaani Mungu, Mungu pamoja nasi.
Mbali kule nasikia malaika wa mbinguni wakiimba wengi pia wimbo huo juu angani. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo.
Wachunga tuambieni sababu ya nyimbo hizo, mwenye kuimbiwa ni nani, juu ya nani sifa hizo? Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo.
Excelsis Deo.
Nipo jijini Arusha. Mmeamkaje jiji la Arusha? Naona watu mnaitazama TBC kutoka Arusha. Vipi wageni mmewafukuza hapo jijini Arusha? Naona nyumba zingine wageni bado wamejaa. Naambieni wafukuzeni wageni jijini Arusha ili Yesu Kristo apate nafasi ya kuzaliwa katika roho zenu. Naona waimbaji wa Tumaini Kwaya kutoka jiji mtaa wa Kaloleni pale jijini Arusha wanakuja na ule wimbo wao mzuri sana unaojulikana kwa jina Dunia Shangilieni, Ulimwengu Shangilieni, anakuja mfalme wa wafalme. Nipo jijini Dodoma, Mbukwenyi jijini Dodoma. Mmeamkaje katika jiji la Dodoma? Wageni mbona bado wamejaa katika nyumba zenu Dodoma? Wafukuzeni wageni, Yesu anakuja ulimwenguni, atakosa nafasi ya kuzaliwa. Nipo Kondoa irangi falangi nkasumuri huu muvakibiri vayeni huu vakibiri vayeni ili Yesu avialo nyumbi kwanyu aka valangi. Hata kwa lugha za nyumbani tunawafukuza wageni ili Yesu apate nafasi ya kuzaliwa katika familia zetu. Christmas, vipi maandalizi wa Tanzania? Hapo jijini Dodoma maandalizi yakoje jamani? Christmas mnaenda wapi Christmas hii? Mtasali makanisa gani? Mtakuwa na shughuli zipi? Furaha ya Noeli itakujaje katika familia zenu? Lakini furaha inaambiwa kwamba ni inaanzia kwa kuwafukuza wageni ndio tutaweza kuipata ile furaha kamili. Na tunaambiwa neno linatuongoza leo kwamba tufurahi katika Bwana kwa sababu Bwana yu karibu. Nipo jijini Dar es Salaam. Jiji la Dar es Salaam, mtazamaji wangu, limejaa wageni wengi, kila nyumba imejaa wageni. Na watu waliokaa wamekaa na wageni hao hawawafukuzi. Fukuzeni wageni jijini Dar es Salaam warudi kwao. Yesu apate nafasi ya kuzaliwa katika nyumba zenu. Fukuza wageni hapo katika nyumba yako jiji la Dar es Salaam. Wageni ni wengi sana. Yesu, angalia, Yesu asije kukosa nafasi. Waimbaji ni kutoka jijini Dar es Salaam, wanajulikana kwa jina la Kwaya Mtakatifu Kizito. Wataingia hewani, watapaa anga za mbali, na wimbo unajulikana kwa jina Anakuja Kwetu. Wimbo mzuri sana huu na utaweza kubariki katika majilio hii ya pekee, ulimwengu ukiwa katika subira kubwa ya kumsubiri mfalme wa wafalme. Mfalme wangu ni nani mimi makerubi? Mfalme wangu ni Yesu Kristo aliyenisimamisha hapa na mimi nikukutangazia habari za majilio, na huyo ndiye ninayemsubiri kwa shangwe kubwa. Acha nifurahi siku ya leo, wakati naambiwa furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini sana kwa sababu Bwana yu karibu. Tuwatazame.
Wa mabondeni, mamajusi wa mashariki walipata ujumbe, Kristo Yesu amezaliwa, utukufu na Mungu, amani duniani kwa watu wake wote aliowaridhia. Utukufu na Mungu, amani duniani kwa watu wake wote aliowaridhia.
Jamani, shangwe, shangwe, tushangilie Simba wa Yuda kaja kwa unyonge. Jamani, shangwe, shangwe, tushangilie Simba wa Yuda kaja kwa unyonge.
Anakuja mwenye enzi, Bwana Mfalme, mwanadamu kutukomboa. Anakuja kututoa utumwani, mwanadamu kutukomboa. Bwana Mfalme anakuja kwetu, anakuja kwetu, anakuja kwetu. Bwana Mfalme anakuja kwetu, anakuja kwetu, anakuja kwetu. Anakuja, andaeni njia yake, tayarisha mapito yake. Nasi kweli tukamlaki ndiye mkuu, ni mwamba wetu duniani. Bwana Mfalme anakuja kwetu, anakuja kwetu, anakuja kwetu. Bwana Mfalme anakuja kwetu, anakuja kwetu, anakuja kwetu. Anakuja kwa ajili yetu sisi, anatuletea wokovu. Ni Masiha, hivyo nasi tungoje tumaini la wanadamu. Bwana Mfalme anakuja kwetu, anakuja kwetu, anakuja kwetu. Bwana Mfalme anakuja kwetu, anakuja kwetu, anakuja kwetu.
Nafurahi Mwokozi wa ulimwengu anakuja Tanzania. Nimejiandaa kumlaki kwa shangwe kubwa. Nimejiandaa kiroho. Nimefukuza wageni katika moyo wangu, na jina langu limeandikwa katika kitabu cha uzima wa milele, na jina langu limefutwa katika kitabu cha hukumu. Nipo Ngorongoro kule. Jamani, watu wa Ngorongoro, Masai, vipi mnajiandaje na Krismasi? Ni Arusha huko jamani, kwenye mbuga za Serengeti kule, mbuga za Ngorongoro kule kuna Masai. Naambia Yesu anakuja ulimwenguni, na waimbaji ni kutoka kule kule Ngorongoro, kwaya Hosiana, wanakuja na wimbo unasema Mwokozi amezaliwa. Watanzania, hii ndio furaha kuu inayokuja ulimwenguni. Hata kama wewe umechukia na kuambia tabasamu, inakuja furaha kutoka juu mbinguni, na hiyo furaha itaufunikiza ulimwengu mzima. Furaha kuu. Haijalishi umechukia, haijalishi unalia, tabasamu. Anakuja Yesu Kristo, atayapangusa machozi yako, atatoa shida zako zote. Niulize makerubi mimi, hata mimi nina shida, lakini sasa hivi nafurahi kwa sababu anakuja mfalme wangu kuja kunikomboa kutoka utumwa wa dhambi na mauti. Jamani, si furaha hii? Si furaha kuu? Huyu ananipa kila kitu ninachokihitaji. Ni Yesu Kristo mwana wa Mungu pekee ndio anayenilisha, ndio anayeninywesha, ndio anayenipa uzima, ananionyesha damu yake takatifu na kunywa na shiba. Hata ninapotangaza hapa sikii njaa, mtazamaji wangu. Ni furahi makerubi, eh? Dickson furahi, Dickson Donatus mpiga picha wangu furahi, anakuja mfalme wa wafalme. Hakika naona uimbaji unajulikana kwa jina la kwaya ya Kristo Mfalme. Hii ni kwaya ya kanisa la Anglikana kutoka Kinondoni hapa jijini Dar es Salaam. Watakuja na wimbo mzuri sana, bila kutaja jina. Utakapouona utafurahi na utaona Mwokozi wa ulimwengu karibu anazaliwa. Ni wakati wa kupamba nyumba zetu, ni wakati wa kuandaa zawadi kwa ajili ya wahitaji mbalimbali.
Yesu amezaliwa, Mkombozi, tumempata Mwokozi wa ulimwengu, amezaliwa ili aje kutuokoa tuliolemewa na dhambi nyingi.
Shangilia, shangilia, Mwokozi kazaliwa, tufurahini.
Shangilia, shangilia, Mwokozi kazaliwa, tufurahini.
Tumpeni zawadi kama wale mamajusi walivyompa.
Tumpeni zawadi kama wale mamajusi walivyompa.
Shangilia, shangilia, Mwokozi kazaliwa, tufurahini.
Shangilia, shangilia, Mwokozi kazaliwa, tufurahini.
Tumpeni zawadi kama wale mamajusi walivyompa.
Tumpeni zawadi kama wale mamajusi walivyompa. Ingawa Yesu alizaliwa kwa shida nyingi kwenye hori ile la ng'ombe, lakini Mariamu mama yake alivumilia sana kwa shida nyingi.
Shangilia, shangilia, Mwokozi kazaliwa, tufurahini.
Shangilia, shangilia,
Njoo, njoo. Hakika tushukie Masia wetu, tumekungoja kwa miaka mingi, kwa maelfu ya miaka tumekusubiri. Shuka katika roho zetu, shuka katika familia zetu, shuka katika nchi yetu Tanzania, shuka kwa Wakenya, shuka kwa Waganda, shuka kwa wana Burundi, kwa wana Rwanda, kwa wana Kongo, shuka Afrika Mashariki yote na barani Afrika na ulimwenguni kote. Shuka Masia, hata kwa nchi ambazo zinapigana vita kule Russia na ile nchi nyingine, shuka Masia, wasimamishe vita ili uzaliwe katika familia zile zikiwa katika vita. Tushukie Masia, uje tukomboe kutoka utumwa wa dhambi na mauti. Mtazamaji wangu, tunaendelea na kipindi cha nyimbo za Majilio hivi sasa kikielekea ukingoni. Ninaamini kwamba maandalizi kwako yamekamilika ya Krismasi. Shopping umeshafanya kuhakikisha Krismasi ya mwaka huu inakuwa ni ya kupendeza sana. Waimbaji wanaojulikana kwa jina la Kwaya Mtakatifu Kizito kutoka parokia Makuburi hapa jijini Dar es Salaam watakuja na wimbo huu, mtazamaji wangu, na kusihi utazame kwa umakini. Utaimbwa katika utukufu wa ulimwengu wa roho wakisema, shuka tushukia Masia, shuka Masia. Nayo utasikia nguvu ya ulimwengu katika ulimwengu wa roho, Yesu akishuka katika moyo wako. Baada ya kuwatazama waimbaji hao, mtazamaji wangu, naelekea katika jiji la Arusha. Jiji la Arusha limebarikiwa sana, mtazamaji wangu. Jiji la Arusha kuna neema kubwa ya waimbaji pale. Naona waimbaji wanajulikana kwa jina la Kwaya ya Tumaini watakuja na wimbo unasema, njooni na furaha, njooni na furaha, Mwokozi amezaliwa. Mtazamaji wangu, wataimba kwa utukufu mkubwa kabisa tunapolisubiria tukio hili kubwa la kuzaliwa kwa Mwokozi ulimwengu ambaye anasubiriwa kwa shauku kubwa hapa ulimwenguni. Tutazame.
Njoo Masia, njoo, njoo, njoo tunakungoja. Njoo Masia, njoo, njoo kutukomboa. Miisho yote ya ulimwengu itauona wokovu wa Mungu wetu. Naamini mtazamaji wangu, popote pale ulipo unapoitazama TBC, kipindi hewani ni nyimbo maalum za Majilio, tukimtangaza Mwokozi wa ulimwengu kwamba yu karibu. Na neno linatuambia kwamba tufurahi katika Bwana kwa sababu Bwana yu karibu. Ninaamini maandalizi ya Christmas kwako yamekaribia kumalizika kabisa, na nyumbani kwako, kwa baadhi ya nyumba naona miti ya Christmas inameremeta, mapambo mbalimbali yamewekwa pale kuashiria Krismasi, kuashiria kwamba Mwokozi ulimwengu ataingia katika nyumba za Watanzania, ataingia nyumba za Wakenya zitajaa mtoto Yesu, nyumba za Waganda, nyumba za watu wa Burundi, Rwanda, Kongo, Afrika Mashariki, Sudani kule na Afrika nzima na ulimwenguni kote, mtoto Yesu ataingia katika nyumba zote. Hata katika nchi zenye vita tunaziombea ziwe na amani. Ni wakati huu nchi zinazopigana vita, baadhi ya nchi husimamisha vita ili washerehekee sikukuu ya Krismasi. Hakika nina kila sababu ya kumshangilia Mwokozi wa ulimwengu anayekuja, nikimsubiri kwa hamu kubwa na kwa furaha. Ninaamini kwamba umebarikiwa na nyimbo nilizokuandalia katika kipindi hiki maalum cha nyimbo za Majilio. Mimi niseme tu kwamba nikutakie maandalizi mema ya sikukuu ya Noeli. Iwe Noeli ya pekee katika mwaka huu, iwe Noeli ya baraka kwako. Naitwa Festus Makerubi nikiwa nimeshirikiana Dickson. Itiko kwa sauti basi. Vipi maandalizi ya Christmas kwako? Mazuri eh? Aya, namuuliza mpiga picha wangu hapa Dickson Donatus, anasema maandalizi kwake ni mazuri na yamekwisha kamilika. Kwa pamoja tunakutakia maandalizi mema, Christmas njema na heri ya mwaka mpya wa mwaka 2023. Asante na muwe na maandalizi mema ya sikukuu ya Noeli. Kwa heri.
Kuna jambo gani katika Uyahudi na dunia yote watu wanafurahi? Kuna jambo gani katika Uyahudi na dunia yote watu wanafurahi? Kweli lewa, kweli lewa. Ulimwengu wote njoni tumwimbieni, ni mwana wa Mungu tena anaokoa. Ulimwengu wote njoni tumwimbieni, ni mwana wa Mungu tena anaokoa. Pia huru, pia.
Bila yeye Yesu asingelizaliwa, tusingepatana naye Baba Muumba. Bila yeye Yesu asingalizaliwa, tusingepatana naye Baba Muumba.
Tulikuwa mbali naye Mungu,